Kimsingi kuwa karibu nasi ndipo ambapo unapata taarifa nyingi zaidi ambazo zinakuwa zinajiri kutokea katika sehemu tofauti tofauti, na naamini hautakuwa sehemu yatakayojutia kuwa karibu nasi kwa sababu kila kitu utakipata hapa hapa Uhondo TV. Na hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV, tukiwa na taarifa mahiri ambayo tutakuja kuidadavua kwa uzuri zaidi na kuitazama kwa ndani. Mimi ni Top Scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Ebwana Richard sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimba na Maita. Na mara hii tunayo taarifa ambayo inahusu michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunajua draw yake katika hatua ya awali imeweza kupangwa hapo jana na makao makuu ya shirikisho ambako yako kule nchini Misri kwa maana ya CAF, na tumeweza kujua hususan kwa timu za Tanzania Simba na kwenda kukutana na timu kutoka nchini Nigeria, lakini pia Namungo nao wanakwenda kukutana na timu kutoka Sudani ambayo tutakuja kutazama kwa undani zaidi. Bwana, moja kwa moja tuanze kutazama kuhusiana na michuano hii ya klabu bingwa mara hii kwa wawakilishi wetu ambao ni Simba pamoja na Namungo. Tukianza na Simba kwanza, anakutana na timu ambayo inaitwa Plateau FC ama Plateau United kutoka kule nchini Nigeria, na nilivyotazama kwenye msimamo mara ya mwisho kabla ya kuingia kwenye janga la corona, ligi yao kuweza kusimamishwa, tayari hawa jamaa walikuwa wanaongoza katika ligi yao,
Walikuwa wanaongoza na ndio walikuwa mabingwa. Ligi ilifutwa, wao wakapewa ubingwa, lakini kwenye ligi yao hakuna timu ambayo ilishuka daraja na huo ukawa ni ubingwa wao wa pili. Ni timu ambayo ilipanda daraja 2011, walishuka wakaja kurudi tena kwenye ligi kuu 2015. Msimu wa 2017, 16 17 wakafanikiwa kuchukua ligi na wakaingia Champions League kwa mara ya kwanza, walitolewa katika hatua za awali. Na msimu huu wamefanikiwa kuchukua tena ubingwa wao wa pili. Ni timu ambayo bado ni changa nayo kwenye soka kwa ujumla, lakini hata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba bado wanaingia kama wao ndo wakubwa, lakini faida kubwa kwa Simba ni mapumziko ambayo wenzao wameyapata. Unajua wachezaji kukaa kwa muda mrefu kukosa mechi za kimashindano kuna namna ule ubora wao unakuwa unapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa unaangalia ligi yao imefutwa kabisa mwezi wa 7, kwa kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 11 ni miezi karibu minne hawajaingia dimbani na ligi yao bado haijaanza, inakuja kuanza mwezi wa 12. Kwa hiyo watacheza dhidi ya Simba kabla hata ya ligi. Kwa hiyo Simba wataingia na fitness nzuri kwa maana ya michezo yao ya ligi itakuwa imewasaidia na namna ambavyo kuchukua nguvu ya msimu uliopita na msimu namna walivyoanza, baadhi ya michezo migumu waliokutana nayo. Ukiangalia dhidi ya Yanga ulikuwa ni moja ya mchezo mgumu sana. Hata ukirejea hata dhidi ya Gwambina japo walishinda mabao 3-0, bado nao ulikuwa ni mchezo mgumu kimbinu. Lakini vile vile unakuja kuangalia michezo mingine ya dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Ruvu Shooting, unaona kabisa ni michezo ambayo iliwapa maswali mengi. Kwa hiyo unapokutana na mchezo ambao unakupa viulizo vingi, ni namna ambavyo unatakiwa kujipambanua, kutanua akili na kuona kwa namna gani.
na mbaya zaidi mchezo ni mwezi huu tarehe 27 au 29.
Kwa hiyo yote ni kulingana na ratiba. Lakini wao Plateau wana nafasi ya kujipambanua, si kama ambavyo Simba wanaweza. Yaani Simba watakuwa zaidi yao kulingana kwanza kihistoria katika mashindano kwamba Plateau hii ndo mara yao ya pili, hawana historia ya kufika mbali katika mashindano. Simba ukitoa tu misimu ya nyuma huko, misimu tu ya hivi karibuni tumewashuhudia kucheza robo finali wakitolewa dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo tayari imeshajipambanua kwenye mashindano.
Lakini ukanda waliopo hawa jamaa unaweza ukawabeba na timu zetu za Tanzania, kwa sababu mara nyingi ukanda ni ule ule. Nigeria mara nyingi, na mara mwisho Simba walikutana na Enyimba ambao kutoka huko Nigeria, na Simba waliweza kufunga goli 3 hapa nyumbani.
Enyimba ilikuwa bora. Kipindi tunazungumzia Enyimba walikuwa wanafika wanaenda kugombania ubingwa wa klabu bingwa, lakini hawa hawajawahi hata kugombania kuingia katika hatua ya makundi. Yaani hawajawahi kufika kwenye hayo madaraja. Wao huwa wanatoka, ndio maana unaona wapo katika hatua ya awali. Kwanza timu kuwa bora kwa klabu kwa Afrika hauwezi ukaikuta kwenye hatua za awali. Yaani mnakutana wale ambao ubora unakaribiana, lakini bado kuna mmoja atakuwa ni zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo Simba wana nafasi, ni namna tu watakavyojipanga kutengeneza mazingira mazuri ya kumkabili mpinzani wao, kwa sababu mpinzani wao ana udhaifu mwingi ambao umemkabili wa kiufundi kuliko Simba. Kwa maana yeye kukaa tu bila kucheza mechi yote ya kimashindano na anaenda kukutana na Simba kwenye mashindano makubwa, Simba ambayo tayari imeshachanganya. Unajua kufanya mazoezi sawa sawa kama mwanafunzi awe anasoma tu siku zote afanye mtihani, ule ufanisi wake ama ule ubora wa kujiona yeye yupoje utakuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo Simba tu watakaojipanga, lakini naona Simba ana nafasi ya kuvuka katika hichi kiunzi cha awali cha awali.
Na pengine utakuwa ni mchezo rahisi kwa Simba maana hiyo.
Simba watakuwa na mchezo mrahisi.
Ugenini, wanaanzia ugenini tarehe 27 au 29. Baada ya hapo tarehe 4 au tarehe 5 mwezi wa 12 ndio watamalizia hapa.
Wanamaliza wanakuja kumaliza mchezo nyumbani. Kwa hiyo zote mbili zipo katika mlengo mzuri. Hata akimaliza nyumbani, namna ambavyo watacheza game ugenini. Kwanza ugenini mashabiki nisifikiri kama Nigeria watakuwepo, kwa sababu nao ni moja ya nchi ambazo corona imewaathiri na bado wanaendelea kusimamia ile misingi. Kwa hiyo ni wao sasa wenyewe kutengeneza mazingira mazuri ya kupambana ugenini. Na Simba ugenini ukirejea awamu zake zote mbili ameanzia michezo ugenini. Zidi ya Nkana ugenini 2-1, anakuja mfunga Taifa bao 3-1, lakini zidi ya Udisongo ugenini 0-0 anakuja kumaliza mechi ya nyumbani 1-1.
Songo pia.
Kwa hiyo hii ni mwendelezo ule ule. Anaenda kuanzia ugenini, ni namna ya kutengeneza mazingira mazuri ya ugenini ili akija nyumbani asiwe na mlima mkubwa. Kwa hiyo ni wao wenyewe tu kujipanga.
Watazame wawakilishi wengine ambao ni Namungo wanakutana Al Rabita kutoka kule nchini Sudani. Haijawa na jina kubwa sana hii timu ambayo anakutana nayo, lakini mbaya zaidi huenda ikawa shida kutokana na timu ambayo anakutana nayo sasa kutoka Tanzania, kwa maana Namungo ambao hawana uzoefu wowote ule, ni mara ya kwanza kushiriki michuano hii, na mbaya zaidi kwenye ligi msimu huu hawako vizuri kama msimu uliopita ambao uliwawezesha wao kuweza kuingia kwenye michuano hii.
Ni changamoto ambayo mara kadhaa timu zetu za Tanzania wanakutana nayo. Unaweza kurejea hata msimu uliopita mwakilishi wa shirikisho KMC, namna ambavyo alikuwa amepambana katika mashindano, unamuona kabisa ni timu ambayo ilikuwa ipo katika uzani wa kawaida na hadi wakaja wakatolewa kwa sababu wao ndo walipata tiketi hiyo. Lakini hata Azam vile vile nao ambao nao ni miongoni mwa waliopata tiketi ya shirikisho, naona namna ambavyo walitolewa. Kwa hiyo Tanzania hata huo uzoefu wenyewe licha tu kuwa nao huaga hautusaidii kwenye mashindano mara nyingi. Ni wacha, yani unakuta
Sasa ukizungumzia Yanga na Simba zimecheza kutoka kitambo, zinacheza michuano hii, zinaenda zinarudi, bado hatuna mwendelezo mzuri.
lakini bado yani una story unazitafuta. Kama Simba utasema mwaka ule walifika katika hatua ya robo final, lakini baada ya pale utatafuta tena lini, yani waliingia, yani itakurudisha miaka mingi nyuma. Kwa hiyo unakuta kwanza kufika kwenye yale maeneo ni kama kunakuwa kuna bahati nasibu fulani. Yanga wamefanikiwa kuingia mara mbili mfululizo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini hizo mara mbili zenyewe yani katika kushiriki shirikisho unakuta yani na wao wenyewe ushiriki wao unakuonyesha kabisa ni timu ambayo yani wao ndo walikuwa timu ya kawaida kwenye kundi. Kwa hiyo hata wewe Namungo sio tu kwamba hana tu uzoefu, hata kama angekuwa nao, lakini namna ambavyo wanaendaga kupambana timu zetu katika haya mashindano, uzoefu unakuwaga si sehemu ya kitu kikubwa ambacho kinawasaidia. Lakini Namungo namna ambavyo watakavyojipanga, licha ya kuwa hapo kwenye mazingira magumu ya ligi, lakini waangalie wanatengeneza approaching gani, kwa sababu hizo ni mechi mbili, si mechi za ligi, kwa maana mechi hizo zaidi ya 20 ni mechi mbili ambazo zina nafasi ya kukuvusha kwenda katika hatua inayofuata. Kwa ni wao kutengeneza mazingira mazuri ya kuanza vizuri mechi zao, iwe nyumbani iwe ugenini, una approach vipi ili uweze kupata matokeo mazuri.
Kwa sasa hivi ni kutengeneza kikosi chao hiki hiki ambacho kunacho, kwa sababu mbaya zaidi tulishazoea enzi za nyuma ilikuwa inatoka ratiba, unaambiwa kwa mfano sasa hivi mwezi wa 11 unaambiwa Januari utakuwa na mchezo, lakini mara hii mwezi huo huo ndio unakuwa na mchezo. Mbaya zaidi dirisha bado. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanatengeneza kikosi chao kwa kiasi kikubwa zaidi.
Kikosi hichi hichi mwalimu tu ni maswali atakayojiuliza katika uwanja wa mazoezi kupambana na wachezaji wake ili waweze kutengeneza muunganiko mzuri wa kwenda kucheza katika hiyo mechi.
Naam, ni kuhusiana na wawakilishi wetu kutoka hapa Tanzania bara katika michuano hiyo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Tumeweza kuwatazama kwa undani Simba pamoja na Namungo. Tutarajie yapi ambayo yataweza kujiri katika michezo hiyo ya hatua ya awali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Hii ni Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Kwa tiketi yako hiyo ambayo umekuwa nayo, hakikisha kwanza unakuwa unaendelea kwa nasi kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinajiri. Asante, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine za michezo.